Farhani akaanza kufikiria, mpaka sasa sijui hata ni kazi gani ambayo nitafanya hapa, au nitakuwa nafua nguo zao na kuosha magari yao pamoja na kufanya usafi wa hii nyumba nzima. Hili jumba lote hili jinsi lilivyo kubwa, mimi nifanye usafi, mbona nitakuwa nachoka sana. Lakini hamna shida, nitafanya ili mradi tu kwamba mshahara wangu nitakuwa nalipwa vizuri. Ghafla Farhani akaanza kumkumbuka mama yake Bi Evelyn kwa jinsi ambavyo walikuwa wanahangaika pamoja kulima shambani, huku akiwa amechafuka mwili mzima. Pia Farhani akakumbuka siku ambayo alikuwa pamoja na mdogo wake Fahadi na kukuta shamba lao lote likiwa limeharibiwa kwa mahindi yao kukatwa na baadhi ya kipande cha shamba lao kuwa limeungua na moto. Mara Farhani akashtuka baada ya kuhisi kuwa ametikiswa begani. Hapo ndipo alipogeuka kutazama pembeni yake, akakuta kuwa kuna kijana ambaye amevaa boksa tupu akiwa ameshika glasi ya kinywaji mkononi. Akauliza, "Vipi, mbona umekaa hapa peke yako kwa unyonge wakati watu wote tumejumuika kwenye swimming pool kule tunaogelea?" Farhani akajibu, "Hamna shida, nipo sawa tu hapa." Yule kijana akampatia Farhani glasi ya kinywaji huku akimwambia, pata hata kinywaji basi. Farhani akapokea ile glasi na kunywa yote kwa mara moja. Hapo ndipo alipoanza kuonekana akisisimka mwili mzima na kukunja sura na macho yakawa mekundu ghafla. Baadhi ya vijana wengine ambao walimuona Farhani wakaanza kumcheka. Madam Safina akamuuliza Emmanuel, "Baby, ile bidhaa umeitoa wapi? Maana inaonekana ni ya thamani lakini kama imezubaa hivi." Emmanuel akamjibu, "Ah, yule nimemokota tu mitaani. Alikuwa analandalanda hajui hata anakokwenda. Aliniambia ametoka kwao kijijini huko. Kwa hiyo ndo nikaona ni bora nimlete hapa kwako, angalau na wewe upate pesa na ubadilishe maisha yake pia kama ulivyobadilisha kwa hao wengine wote." Mara akafika mwanamke mmoja na kuanza kumwambia Madam Safina, "Madam Safina, namtaka Chris, yuko wapi nimlipie hapa?" Madam Safina akamjibu, "Oh, umechelewa shoga yangu. Yaani unakuja muda huu unategemea umpate Chris kweli? Eh? Ile bidhaa adimu, kazi yake mwenyewe unaijua, hana shughuli mbovu. Kama huduma anakupa uitakayo na nyongeza juu. Kwa hiyo ni lazima kila mtu aitake." Yule mwanamke akatoa pesa na kumpatia Madam Safina huku akisema, "Haya, shika 100,000 hiyo, nipe kijana mzuri." Madam Safina akasema, "Chagua, si unawaona hapa?" Yule mwanamke akachagua kijana mmoja. Wakati huo Emmanuel akawa anamwambia Farhani akabadili nguo, na kisha wakawa wote mule kwenye swimming pool. Siku ya pili alfajiri ndipo Chris akarudi nyumbani kwa Madam Safina. Akaenda moja kwa moja chumbani kwake ambapo alikuta Farhani akiwa amelala. Hivyo Chris alivua viatu na kujitupa pembeni ya Farhani na kulala kama mfu kwa sababu ya kulewa. Ilipofika saa 5 asubuhi ndipo Chris akashtuka kutoka usingizini mara baada ya kuhisi baridi. Alipotazama akakuta kitanda kimeloa mkojo. Hapo ndipo Chris alipomtikisa Farhani huku akimwambia kwa ukali, "Ah, wewe ndio nini hivi sasa? Ah!" Farhani akanyanyuka haraka na kushtuka baada ya kukuta kuwa amejikojolea. Ikabidi aanze kuomba msamaha. Wakati huo Chris akiwa anafoka kwa jazba. Mara Madam Safina akaingia mule chumbani huku akiuliza, "Nyie vipi kwani?" Chris akamjibu, "Mtu wako amekojoa kitandani." Ah! Madam Safina akatazama kitandani na kisha akageuka kumuuliza Farhani, "Jana ulinyweshwa pombe?" Farhani akaitikia kwa ishara ya kutikisa kichwa. Na ndipo Madam Safina alipomwambia Chris, "Basi usichukie Chris, hata wewe siku ya kwanza kunywa pombe ulifanya hivi hivi, tena bora ya huyu ambaye ameweza kufika hata hadi chumbani kwa kalala. Nakumbuka wewe ulilala barazani, tukakuta mkojo umejichora vizuri haswa pale." Chris akatabasamu na kunyamaza kimya. Kisha Madam Safina akaanza kumwambia Farhani, "Pole Farhani, usijali, utazoea taratibu. Basi toa ligodoro nje ukalianike na ilo shuka ulifue. Alafu naomba ujiandae haraka kwa sababu nataka tutoke. Sawa eh?" Baada ya hapo Madam Safina akamwambia Chris, "Ehe, vipi na wewe za kazi?" Chris akamjibu, "Za kazi nzuri, kama unavyomjua Nancy. Hanaga habari za Kiswahili yule mama. Na hiyo ndio tofauti ya Nancy na hao mashugamami wengine. Kwa hiyo hata pesa usinipe leo, wallet yangu imejaa hapa ilipo." Madam Safina akacheka na kusema kwa maringo, "Ndio maana ninakukubali Chris, the super golden aka Kibenteni grade A. Ndio maana ninakukubali. Good job my boy. Sasa naomba ujiandae, nataka tutoke, mimi wewe na Farhani, tukaweke mambo sawa, na hasa kwa huyu Farhani awe kijana wa mjini mwenye swaga ili biashara ianze rasmi." Chris akamjibu, "Sawa madam, hamna shida." Mara Emmanuel akafika pale na kumuaga Madam Safina kwa kumbusu haraka haraka, alafu akaondoka kuwahi nyumbani kwake, ambako alipofika akamkuta Jeni ndo anatoka kwa ajili ya kwenda kazini. Emmanuel alipoingia ndani, Jeni alimpokea na kumpa pole kwenye uchovu kutokana na sherehe aliyomwaga kuwa anakwenda. Kisha Emmanuel akajiandaa haraka, akaongozana na mke wake kuondoka kuelekea katika ofisi zao. Sugar Mamas